Ya utalii kaunti ya Embu wameiomba serikali kutangaza msitu wa Njukiri kuwa katika kaunti ya Embu kwenye gazeti la serikali. Wadau hao wamebainisha kuwa tangazo hilo litakuja na manufaa yake, kwani msitu ama misitu iliyotangazwa kwenye gazeti hilo inapokea mgao wa rasilimali kutoka kwa serikali.
Yalikuwa ni maadhimisho ya miaka 7 ya kambi ya chemichemi ya maji ya Dunda, kivutio cha watalii kinachosimamiwa na jumuiya ya misitu ya jamii ya Njukiri. Ni hapa ambapo mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji aliona kuwa ilikuwa ni ubaguzi kutangaza msitu huo kuwepo kaunti ya Kirinyaga na sio kaunti ya Embu.
Vile tulifanya perusal ya documents za serikali, tulipata Njukini Forest in Kirinyaga is gazetted, lakini Njukiri Forest ile iko Embu County is not gazetted, na tunafuatilia hiyo process. Nataka kuomba kwa heshima PS wa forestry aweze kuharakisha hiyo process, na hapa Njukiri Forest inahitaji tukuwe na program kama hizi nyingi kuhakikisha tumepanda miti, tumeweza kuconserve environment, lakini tukifanya hivyo pia tupate pia biashara katika ile inaitwa ecotourism ambayo inaleta pesa katika our county.
Wakati wa maadhimisho hayo, wadau wa sekta ya utalii walionyesha shughuli kadhaa katika msitu huo, zikiwemo kuzinduliwa kwa bwawa la kuogelea lenye maji moto ambalo mkurugenzi wa kambi ya Dunda George Karidhi alisema lilikuwa na msingi wa kustarehe na kusaidia watu kufanya mazoezi.
Even when you are celebrating this Madaraka Day, I think it is also a good move that when they document what we have and place it out there for the visitors who are coming to see what we have. Like now we have the only unique world swing in East and Central Africa. The other one is only in South Africa. Now again we've launched a game we call Madathon. This is the second time we are doing it, but today we've done it officially that this is something we can be able to be giving clients. And then we also have the heated swimming pool. So it's some things we are trying to bring up that you cannot enjoy just anywhere, but you can just do it away from the city or even from the urban areas.
Aidha, mwenyekiti wa NEMA Emilio Mugo ambaye aliongoza zoezi hilo alibainisha kuwa uhifadhi wa mazingira unakabiliwa na changamoto ya utoaji wa hewa chafu kutoka kwa barabara za msitu huo. Mugo aliongeza kuwa NEMA itashirikiana na tume ya NTSA kuunda kanuni na mfumo wa sera ili kudhibiti utoaji wa hewa hiyo chafu.
On the roads and the regulations are being developed so that we can reduce and rein on those who are emitting from the roads. Actually, precisely on Tuesday this week, NEMA started a countrywide activity.
Innocent Ogaro, Look Up TV.